Kibesio kenai kele Kiptayat ainon nekeng'ololen elda. Ang'ololen any Kiptayatab. Naongea Bwana wa Haleluya. Kwa jina Jonah Waitage, mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Niko na watoto kadhaa. Mimi natoka katika jamii ya Kalenjin. Shida ni kwamba tu hatujafundishwa kutaja namba za watoto. Niko na watoto kadhaa kadhaa. Hiyo si tumemaliza hiyo. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Kiadventista la Sabato Kericho GK Main Prison. Mimi ni miongoni mwa wazee wa kanisa pale, pia mimi ni chaplain. Ukisikia hivyo ni chaplain ambaye amesomea chaplaincy. So kazi ya Mungu tunaichapa na kazi ya serikali tunaichapa kutafutia watoto unga. Sawa sawa? So kwa ajili ya nafasi tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, ni nafasi nyingine Baba tunakualika uweze kunena nasi kuanzia sasa mpaka tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu ni cha Yoeli 3 aya yake ya 14. Yoeli 3 aya yake ya 14.
Inasema, umati mkubwa, umati mkubwa
Iseme umati mkubwa kama huu, umati mkubwa ndio.
katika bonde la utamuzi, kwa kuwa siku ya Bwana ni karibu katika bonde la.
Ehe. Ehe. Sijui ni version gani. Umati mkubwa katika bonde la kukata maneno. Nataka kuongea juu ya bonde la kukata maneno. Na sijui version yako ni gani, ila version ninayotumia sasa hivi ni Union Version. Nani ako na Biblia Union Version kutoka Bible Society of Kenya? Labda hapo ndio tutaelewana vizuri. Bonde la kukata maneno. Nani ako na ya simu? Hebu nisomee ya simu nisikie. Ehe, soma yako ya simu. Nani ako na ya simu? Kwa wale wako digital, soma ya simu. Haya, soma Kiingereza elders. Multitude, multitudes in the valley of decision making.
The day of the Lord is near.
For the day of the Lord is near in the valley of decision making.
In the valley.
Kwa kuwa Bwana yu karibu katika bonde la kukata maneno. Biik chechang tuiyet neo, biik chechang en atebwet nekitilen ng'alek. So weka title yako Valley of Decision Making. Kwa Kiswahili andika bonde la kukata maneno, na kama unaandika Kalenjin andika atebwet nekitilen ng'alek. Kwa nini tuwe katika bonde la kukata maneno? Ni kwa sababu siku ya Bwana i karibu, siku ya Bwana inakaribia katika bonde la kukata maneno. Tutajiuliza swali sasa, kwa nini Bwana? Ndiyo, lazima tukate uamuzi kwa sababu Bwana ama siku ya Bwana iko karibu. Kwa nini Bwana? Bwana ni nani? Labda niulize swali hili. Bwana ni nani? Kitabu ni cha Mathayo sura yake ya 16 aya ya 13 mpaka 16. Na unapofungua ningependa kutoa kisa cha watoto. Watoto tuseme hivi, mimi sipigi kelele, tuseme labda ni watu wazima. Hebu turudie hapo. Mimi sipigi kelele, labda ni watu wazima. Turudie. Kulikuwa na mtoto kwetu anaitwa Chirono. Sema Chirono. Chirono alikuwa mkubwa kama huyu. Njoo, njoo, njoo akuone kama Chirono. Muona Chirono alikuwa size ya huyu. Mmemwona vizuri? Sasa Chirono alikuwa anaenda kanisa kama hii yetu. Alikuwa anaenda kanisa kama gani? Amuongee watoto, kanisa kama gani? Na alikuwa akipenda kuchunga mtoto wakati shule imefungwa ama wakati wa Sunday akiwa nyumbani, anapenda kuchunga yule mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo wa miezi 9 na 10 ameanza kuketi chini. Ameanza kufanya nini? Haya, keti chini.
Mama yake akamwambia nakimbia soko. Soko iko wapi hapa? Kapsoit. Iko mbali gani? Wamama wanapoacha Cherono na mtoto, anasema Cherono, chunga mtoto, ninakimbia. Kukimbia either ni kwa boda boda ama wanakimbia hivi. Wamama wanakimbia hivi. Wanakimbia na nini? Anamwambia Cherono, wacha nikimbie tu Kapsoit, nitakuletea ndizi na haya, wewe hujui, wewe unapenda kuletewa nini? Machungwa. Haya, akaambia namletea machungwa. Akaambia mama, uchunge mtoto, ninakuja saa hii. Sawa sawa Cherono, sawa. Haya, mama akashika chondo chake, akachukua njia, akatoka hapo nje, akaenda na boda. Cherono akaona tukikaa hapa ndani ni baridi, heri twende tuote nini? Jua. Akaweka mtoto hapa na akachukua leso. Inaitwa leso? Ama baby shawl. Akaenda naye akatandika wapi? Hapo nje. Akaweka wapi mtoto? Hapo. Alafu anaanza kuchezesha mtoto. Toto, toto, toto. Anapochezesha mtoto, mtoto anacheka. Alafu Cherono akafikiria, si pale ni choo, nikimbie short call haraka na niru. Cherono akaacha mtoto hapo akacheza, akakimbia haja ndogo kwa choo haraka na kurudi haraka. Saa ile Cherono alikimbia tu kufika tu choo hivi na kufunga mlango, kulikuwa na mwenda wazimu anapita huko barabarani. Nimesema nani? Mwenda wazimu akaangalia mtoto anacheka peke yake kwa kiwanja, akakimbia akakuta mtoto, akashika mtoto. Akashika mtoto. Mtoto anashikwa wapi? Hapa na yeye alishika wapi? Mnaniona watoto? Watu wazima hawaoni, mseme polepole ndio wasisikie. Si unaona hawanioni sababu tuko mbele. Akashika mtoto wapi? Na akainu. Mtoto ataendelea kucheka. Mtoto akafanya nini? Akalia. Cherono akashangaa mtoto analia, akatoka chooni haraka, akakimbia, akakuta mwenda wazimu yule anajulikana kwetu. Anapiga watu na mawe na miti yoyote, kitu yoyote akiokota atakufanyia nini? Anakupiga naye. Hata akipata panga anaweza kukukata. Akachukua mtoto, anachukua hivi, alafu anacheka. Na ameshika mtoto wapi? Kichwa inaangalia wapi? Chini, si ndio? Haya, wakati ameshika mtoto hivyo, hapo tu kando kulikuwa na nyumba imejengwa ya ghorofa, lakini imefika namba 2, ghorofa namba na iko karibu na njia. Akaenda akapanda kwa ghorofa juu. Cherono anapanda, Cherono akikaribia kidogo anafanya, Cherono anakimbia, mama, mama. Cherono akapiga nduru, mtoto amepelekwa kwa ghorofa. Alipofika pale kwa ghorofa juu, amesimama, alafu anashika mtoto namna gani? Mguu. Watu wakasikia Cherono anapiga nduru akisema, oi, mtoto, mtoto amechukuliwa na wazimu. Majirani wakafanya nini? Wakakuja. Majirani wakafanya nini? Wale walikuwa wanapita na boda na magari kwa barabara, wakaona mwenda wazimu ako juu ya nyumba, ameshika mtoto wapi? Hapa ni ghorofa na ameshika mtoto hivi. Watu wazima mngefanya nini? Watu wakataka kuja kupanda juu ya ghorofa, akasema ukipanda nitafanya nini mtoto? Na kwani unafikiria mwenda wazimu ana mchezo? Atafanya nini? Ungefanya nini mtu mzima? Mama yake akafika. Wamama sasa tuko hapo, si ndio? Mama akafika, akaona watu wamejaa karibu na geti ya kwake, na anaona watu wanaangalia kwa ghorofa. Kidogo akaona Cherono analia. Cherono, wapi mtoto? Cherono analia akionyesha wapi? Juu. Kuona mwenda wazimu, mama akataka kukimbia.
Mwendawazimu akasema ukikaribia kwa ghorofa narusha nini? Watu wanataka kuja hapa ndiye akirusha mtoto akuje. Anaambia mtu akikaribia tu, ukisonga kidogo na achilia. Na akasonga sasa karibu mwisho kabisa, akasema karibia, mtu akaribia kwa ghorofa na achilia. Kitambo ufike hapa hivi sita mtoto atakuwa amegonga chini. Ungefanyaje mzazi? Watu wamekusanyika wengi, wanaogopa, wanashauriana mpaka chief amekuja. Watu wengi wamefika hapo. Watu wakashindwa, tutafanya nini? Mwenda wazimu asiachilie mtoto. Hata wengine wakitaka kusonga hivi wapitie huko nyuma wajifiche ndio wakuje waokoe mtoto. Mwenda wazimu na we, ukivuka hapo naachilia mtoto. Watu wamelia, wamama wakalia wa kijiji wakisaidiana na mama mtoto. Cherono akakumbuka. Alikumbuka nini? Kenye nitawahubiria leo. Kenye nitawafanya nini? Ambia mwenzako usilale. Wacha hiyo tabia. Tuambiwe Cherono alifanya nini? Hebu simameni niwaonyeshe. Watoto simameni, watoto wote simameni. Angalia wazazi. Ambia wazazi waachaneni na tabia ya kulala. Waambie na nguvu. Kanisani. Ndio tusikie Cherono aliambiwa nini. Ambia wazazi waacha tabia mbaya. Sio mimi, angalia wazazi huko, angalieni huko, ambia waacha tabia mbaya ya kulala kanisani. Tuambiwe kenye tutafanya. Ketini chini, si wamesikia? Sasa Cherono akaenda huko kando, akaambia watu toka toka, akarudi karibu na barabara. Mmeona vile Cherono alifanya? Alifanya nini? Akasema nataka tuombe. Tunaomba ama tunaokoa mtoto? Mtu mwingine akaambia Cherono, tunaomba ama tunaokoa mtoto? Wacha uji. Cherono akaambia hapana, nilifundishwa kanisani. Kila kitu tunaomba, kila kitu tunaomba. Cherono akaomba. Amefunga macho, hata azungumzi, anafanya tu. Anaambia Mungu, nataka uokoe mtoto wetu. Na mwenda wazimu amulete mpaka chini na apatiane mtoto kwa mama yetu. Hiyo inawezekana? Wazazi, hiyo inawezekana? Wacha watoto niwaambie. Saa ile Cherono anaomba tu hivi, akasema na sasa nimeamini Bwana umetenda kwa jina la Yesu. Aliposema amen kabla ya kuamuka, akatokea mwenda wazimu wa pili. Akatokea mwenda wazimu wa ngapi? Wa pili. Kulikuwa na mmoja hapo juu ya ghorofa na ameshika mtoto, mwingine ametokea. Akaanza kuambia toka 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 toka. Watu wakaanza kusema sasa mwenda wazimu mwingine amekuja. Sasa shida imekuwa mbili. Wewe unatusumbua tukiwa na shida nyingine, toka. Akasema toka, hata wewe toka. Akiambiwa toka anasema wewe toka. Watu wanashangaa hii ni mwenda wazimu mwingine anasumbua. Akasema nisaidie wembe. Nisaidie na nini? Nisaidie na nini? Wembe ni ya kufanya kazi gani? Kutakata kucha na kufanya nini shuleni? Kuchonga kalamu ama penseli. Leta wembe, nipatie wembe, nipatie wembe. Anakuta watu, wacha kutusumbua. Anasema nipatie wembe, nipatie wembe, nipatie wembe. Anatingiza wazee na wamama, nipatie wembe. Mpaka mtu mwingine akasema, jamani, kama kuna mtu ako na wembe, si apatie wembe wazimu aondoke tumalizane na ishi. Mzee, unajua kuna wazee wanakuwa na adabu, wanatembeaga na wembe. Akatoa wembe. Unajua wazee wengine wanatembea na wembe kwa nini? Si ya kukata makucha. In case akipata mbuzi ama kondoo imejinyonga, anatoa wembe anakata hiyo kamba haraka. Lakini si wa siku hizi, wa zamani kidogo. Mzee akatoa wembe. Shika. Akaambiwa kila mtu toka toka, akaambia, akakuja hapo karibu na wenda wazimu akamwambia, "We." Yule akafika akaangalia, "Nini?" Akaambia ni nini nimeshika? Akaambia unaona vizuri? Akaambia hebu songa karibu nione. Unaona vizuri nimeshika nini? Akaambia nimeona umeshika wembe. Nitakata hii gorofa ianguke ukufe.
Nyumba ikuangukie sasa. Nikate na akasema peana mtoto. Mama yake, mama, mama, mama. Akapeana mtoto. Haya, kimbia ama nikate ghorofa. Nikate. Akaambia usikate. Aya, kimbia basi na usiangalie nyuma. Alikimbia mbio. Alafu na akamwambia, akanifanyia embe, shikeni. Nate akakimbia akimfukuza na wakaenda wakienda. Nani aliokoa mtoto?
Mwendawazimu.
Hapana, nani aliokoa mtoto? Hapana, nani aliokoa mtoto? Hapana, nani aliokoa mtoto?
Yesu.
Amina. Kitabu cha Yohana cha Mathayo Mtakatifu, nimesema sura ya 16 aya yake ya 13 inasema nini? Sikia. 16:13 neno la Bwana likasema nini? Na uendelee tu kusoma mbele kidogo. Ehe.
Nasema, basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani?
Iseme Filipo, ehe. Watu ni nani? Ehe.
14.
Soma.
Wakajibu, baadhi husema ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au mmoja wa manabii.
Wakajibu Yohana Mbatizaji. Ehe. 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 Alafu ehe, geuka sasa.
15.
Ehe.
Akauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani?
Tosha. Yesu ametoka Kaisari Filipo, amekuja, wanatembea na wanafunzi wake. Usisahau multitude in the valley of decision making. Umati mkubwa wa watu katika bonde la kukata maneno. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Bwana imekaribia. Bwana ni nani? Wewe unamjua Bwana kama ni nani? Akauliza wanafunzi wanatembea, watu wanasema mimi ni nani? Na wewe Yohana, ati nani? Yohana Mbatizaji. Ah, hivyo ndio wananiita nani? Ama Elia ama mmoja wa manabii. Na nyinyi mnasema mimi ni nani? Sikia 16, Petro akajibu akasema nini?
Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo,
Akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Nani?
mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ilikuwa ni majibu ya Petro. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, hiyo ni majibu ya Petro. Wewe unasema Yesu ni nani? Najua mlifundishwa hakuna kuongea sermon. Naanza na mama. Wewe unasema Yesu ni nani? Kwa sababu umesikia Petro amesema. Elda, wewe unasikia ama unajua Petro, Mungu ni nani ama Yesu ni nani? Sema Yesu ni nani?
Yesu ni Mwokozi wetu.
Yesu ni Mwokozi. Mama, Yesu ni nani? Ehe. Nani mwingine ako na jibu tofauti? Kila mmoja ako na jibu lake. Ya nini? Yesu ni nani? Siku ya Bwana i karibu. Kabla hatujaongea kwamba huyu Bwana anakaribia, lazima tumjue yeye ni nani. Ndiposa anapouliza watu wanasema mimi ni nani? Na wacha nikupe taarifa. Huyu Yesu wakati Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu, hajatokezea tu akasema nilionyeshwa usiku Yesu ni wametembea. Aliambiwa Petro, njoo nitakufanya kuwa wavuvi wa watu. Petro akakuja akaangalia, alafu hajatosheka. Ukisoma vizuri, alikuja akahubiri asubuhi, akaambia karibu, songesha mashua karibu, maana watu wamejaa pale ufuoni. Petro akasongeza karibu, Yesu akaingia, akaweza kuhubiri, akahubiri. Petro akasikia tomo yaani sijawahi sikia mahubiri kama hayo. Alafu baada ya mahubiri akaambiwa enda ushike samaki. Akamwambia unajua mimi ni mzee. Kwa wanafunzi wote wa Yesu, Petro ndiye alikuwa mzee na ndiye alikuwa ameoa peke yake katika wanafunzi wa Yesu, na alikuwa ameoa, na hata mama mkwe Pogeri alikuwa anaishi kwake. Mnaelewa hapo kabisa? Utapata wapi? Soma kitabu cha Marko 1:30 na kuendelea mbele. Sasa naongea juu ya nini? Naongea juu ya huyu Yesu ambaye anamhubiria Petro katikati ya umati, akamwambia nenda ushike samaki. Petro akamwambia Bwana, Fanya kazi usiku mzima. Wewe huna experience, sisi tuko na experience. Samaki huwashiki asubuhi jua ikiweko. Tumefanya kazi usiku mzima hatujashika samaki, lakini unaniambia ati nishike nirushe. Lakini vile umehubiri Yesu, yani kaachamin wewe. Unajua alikuwa kijana, so Petro alikuwa ni mzee, anamwambia kawager ng'alekuk wewero. Lakini kwa neno lako nitarusha jarife. Akarusha net. Wa. Samaki walishikwa wengi yenye Petro maisha yake yote hajawahi shika. Ikabidi mpaka apungie mikono kina Yohana wana wa Zebedayo wakuja wasaidiane, wakajaza meli zote mbili samaki karibu atazizame. Baada ya hiyo Biblia inaniambia Petro alienda kuuza ama alifanya nini? Biblia inaniambia Petro akaacha samaki wale na kila kitu akamfuata Yesu. Ndiposa anaposema mwana wa Mungu anasema alienda kinyume cha kenye ninajua. Yaani ushike samaki tena boat mbili mchana. Huyu mtu ni wa ajabu, lazima nimfuate. Lazima ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kama unanishika vizuri nipungie mkono. Yesu ni nani kwako? Wacha nikupe taarifa mpya. Kama huyu Yesu, unishike vizuri, nitarudia kwa Kikale. Kama huyu Yesu hakusaidii kwa hii maisha ya saa hii, achana na yeye. Kama ale ngot ko matoretin Jeiso ini en soboni isobe nguni, manden pole pole ak iwe yewir kii kabisa ak ibokit ak ibetote. Unanipata? Lakini kanisa, kama huyu Yesu hakusaidii physically maisha ya hapa, achana naye. Ndiposa tulipokuwa katika lesoni, Yesu wetu tunayemhubiri hauwezi kumwona vizuri huko nje mpaka tuone maisha ya Wakristo. Ati Bwana anasifiwe, Yesu anawapenda, muokoke. Alafu namwambia Bwana anakupenda, alafu mtu anafanya oh. Huyu mhubiri atamaliza saa ngapi niende nitafute kitu ya kuku? Lakini muende na chakula hata usimhubirie. Ninajua mahali Wakristo waliamuka, kuna familia ilikuwa imefiwa na ni kanisa fulani, si letu hapa. Wakristo mmoja alipasha wengine taarifa akawaambia tukimbieni. Wakakuja wakafyeka compound, wakatengeneza vizuri, wakaosha kila mahali na mtu amefiwa siku hiyo. Wakakuja na chakula mpaka maziwa na sukari, wakapika chai. Watu wanapokuja kuomboleza wakawa na serve watu chai na wanaambia wenyewe kaeni mstarehe. Kitu nimekuuliza jikoni ni wapi? Kuni wamelete, maji wamelete, maziwa wamelete, sukari wamelete, kila kitu wamelete. Mpaka siku ya maombolezi, mpaka siku ya mazishi. Wao hawakuji kuhubiri ama hata kuimba, walisema hatutaimba, hatutaki kuharibu program ya kanisa la wenyewe. Lakini walifanya kila kitu, wakalisha watu kwa matanga mpaka mazishi imeisha. Wakati wa kurudisha vile vyombo mumeazima, wao ndio wanarudisha. Ile mahali fence ilikuwa imekanyaga kanyagwa, wakajenga. Baada ya wiki mazishi imeisha, wiki imeisha, wakajua ya kwamba shamba la hiyo jirani haijalimwa. Wakristo walipangana kanisani, kesho siku fulani Jumatatu tunaenda. Walikuja wakapalilia eka mzima ya mahindi pwa yote. Na baada ya kupalilia wamekuja mpaka na chakula ya kukula. Na walipoondoka kwa hiyo compound, familia nzima, nimesema nini? Familia nzima mpaka relatives wanapokaa katika kile kikao wakajiuliza, mnaonaje? Ni kanisa letu ama ni lile? Wakasema wale ndio Wakristo. Hii kanisa yetu walikuja kuchukua program ya mazishi, lakini Wakristo ni kina nani? Walihama kanisa nzima. Naongea juu ya kitu gani? Yesu anapokuja lazima aonekane mpaka kwa matendo. Kama Yesu huyu ambaye umempata hakusaidii, wachana na yeye. Na kama unataka akusaidie, enda kabisa mwambie nataka leo unisaidie. Haleluya. Watoto, turudie kitu yetu. Ambia watu wazima, wacha tabia mbaya ya kulala. Je, Yesu anakusaidia kivipi?
Tunaposema ya kwamba bonde la kukata maneno, lazima ukate maneno ya kwamba aidha ni Yesu ama siyo yeye. Unamkimbilia nani? Aidha unamkimbilia Yesu ama si yeye. Yesu ni nani? Yesu ndiye aliyetuumba. Huyu Bwana tunayemngojea ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na kwa sababu yake vyote vilifanyika. Kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza aya yake ya 15 na 16. Kitabu cha Wakolosai 1:15 na 16. Vitu vyote vimeumbwa na yeye na kwa ajili yake. Yaani Yesu alikuumba na yeye alikuumba kwa ajili yake. We belong to Jesus, Jesus belong to us. Kibo Jesu, ako Jesu kone nyon. Na kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa na huyu Bwana ili kiwe chetu na sisi tuwe wake. Wakolosai 1:15, endelea.
Wakolosai 1:15 inasema, yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndio. Huyu Bwana yeye ni mfano wa Mungu asionekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Si kwamba alizaliwa, hiyo ni lugha tu ya kutuonyesha ya kwamba hakuna mwingine mbele yake, yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Endelea.
17, 16.
16.
Kwake yeye vitu vyote vilivyomo mbinguni
Sikia, kwake yeye Yesu huyu Bwana wetu tunayemgoja, vitu vyenye viko mbinguni
na juu ya nchi
na hii yenye tunaona hapa kwenye nchi viliumbwa na nani?
viliumbwa, vitu vinavyoonekana,
Viliumbwa na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
viwe ni vitu vya enzi au mfalme au wenye mamlaka au watawala.
Ehe, ndio. Ama
Vitu vyote viliumbwa na yeye
vitu vyote viliumbwa na yeye kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Yaani yeye ni Mungu, yeye ametuumba, anatupenda, anatujali. Na tuliumbwa kwa ajili gani? Kwa ajili yake. Haleluya. Yaani sikia, huyu Mungu kabla hatujaenda mambo ya kiroho, tuanze na mambo ya hapa dunia. Mungu huyu kwanza akasema, si vema mwanadamu niliyemuumba akae peke yake. Kwa hivyo yeye ni mwanzilishi wa nini? Familia. Kama kuna watoto, kuna baba, kuna mama, Yesu huyu ndiye mwanzilishi. Hajatuanzishia tu mambo ya kiroho. Unajua tunasema ya kwamba Yesu anatupenda, ametutayarisha mahali mbinguni. Hatujafika hiyo mbinguni, tunaanza utamu wa Yesu saa hii. Haleluya. Yaani ngot komomi onyinyindab Jeiso inoton kebe korenyin kwa keyai ne? Kole kowachobwok koret anyone amutak. Ngot komomi onyinyinoton inguni kebe ne oli? Mnanielewa elders? Mnanielewa Wakristo? Watoto mnanielewa? Kama unanielewa nipungie mkono. Ninasema hivi, huyu Yesu kama hatusaidii saa hii, kuna haja twende mahali yako kole si lomi omiago iwendi ano oloton komeibe okwon tugun cheome chekororon. Lazima uniachie kitu kizuri ili nitamani kwenda mahali uli. Haleluya. Naongea na watu ambao wametoka katika familia. Kuna mtu hapa umetoka familia ina nasema takaibe nyone Jeiso kimuny. Yaani Yesu akaharakisha akuje tupumuzie. Ile mzee yako kwa nyumba anakaa, yani hata anapima unga. Akitoka asubuhi anaekelea mkono kwa unga juu hivi akiwa amewachotea ya lunch. Ole wake akifika mumeguza, anakuja kupima mkono. Unajua mama anaweza chota na akaweka mkono, anakuja anapima kama inatosha na yake, anaona oh, hii hajachota unga. Hiyo ni mzee mwingine hapa. Na akikuja hapa anasema haleluya, Bwana Yesu, Bwana anakuja, happy Sabbath, happy day, tuimbe, Bwana muimbi. Kumbe watu anasema atamaliza saa ngapi atoke mbele tupate mtu mwingine wa kuhubiri. Siku ile anakuja kuhubiri, mama anajifanya siku hiyo anakaandika chifu kubwa, hata kama anaoma na anaenda kuota jua kwa roho mita kebega. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Lakini Yesu mwanzilishi wa ndoa anaweza leta ndoa mpya leo kwako. Haleluya. Yesu akasema, nimewapa miche itoayo mbegu na matunda iliyo na mbegu ndani yake iwe chakula.
Hivyo Mungu huwa anatoa chakula. Haleluya. Huyu Bwana anatupatia chakula physically ya tumbo. Mwingine anasema hapo alikuwa anamaanisha chakula cha kiroho. Wewe, ati chakula cha kiroho. Mungu anatoa mpaka chakula physical. Yaani konu amitwogik ine chekiome chebendi moet. Na ukimaliza inatoka inaenda chooni na bado Mungu anapeana. Akasema hiki ndicho kitakuwa chakula chenu. Akaambia na ng'ombe kula nyasi. Akapatia kila mtu chakula. That is why hata saa hii ndege wa angani wanakula chakula wamepewa na Mungu. Soma Zaburi vizuri. Unapofika 78 ukisoma huko utagundua wanyama na wanadamu wote wanangojea chakula chao kitoke kwa Mungu. Huyu Mungu anajali mpaka nguo yenye navaa. Si ya kiroho. Wachana na mambo ya kiroho, hiyo tutakuja. Naongea ya saa hii kwanza, ya saa hii. Nikasema kama huyu Yesu akusaidii, wachana na yeye. Hakuna siku ukuwe Mkristo kisha uanze kuvaa matambara. Yaani mewe yomegee iyan Jesu ini akilach kokeny mararenik. Kwa nini niseme hivyo? Huyu Yesu ndiye alikuwa wa kwanza kumwona Adamu na mkewe wakiwa uchi. Kuna Wakristo wengi wanataka kufanya kila kitu kiwe Kristo, ikiwe kiroho. Haiko, hawakuwa uchi kimwili, walikuwa uchi kiroho. Kwa andiko gani? Walikuwa uchi kimwili. Na ukitaka kujua kimwili, walisikia sauti ya Mungu wakakimbia, wakajificha, wakaanza kuchukua majani, ati wanajificha kwa Mungu. Walikuwa uchi physically. Hata wewe unapokuwa uchi, Mungu ndiye anaweza kukupatia mavazi.
Amen.
Haleluya. Wacha hivyo, Mungu huyu hata baada ya kwamba sisi tumetenda dhambi, Mungu alikuwa amesema siku ile utakapokula utakufa hakika. Binadamu alikufa? Halo? Adam na Hawa walikufa saa hiyo? Walikuwa wameambiwa imene matiny ngotilionji. Nani alikuwa wa kwanza kukula? Alikufa Hawa. Lakini si alifika akapatia mume wake. Kumpatia si bado anapumua, mume wake akakula. Kitambo aende washone majani na nini wajifiche Mungu asikie. Walikuwa nakufa ama walikuwa hai? Walikuja kukufa baada ya miaka kadhaa. Lakini na swali moja ni hili. Kabla hawajakufa baada ya miaka kadhaa na kuona kijana wakiuana, saa hiyo hawakukufa. Kwa nini? Mungu mwenye huruma ambaye anatupenda, anatujali, akasema badala ya Adam na Hawa wafe, na nilikuwa nimesema lazima mtu atakufa, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Ukisoma Ufunuo 13 aya yake ya 8, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Yaani kikisib keyeny Jesu keny. Ngolele Adam ak Hawa ngorionon kikilokyi ko nebo arwab kechir. Ng'o noton? Yesu Kristo. Na huyu Yesu ndiye nimemleta kwenu Kaptebeswet. Haleluya. Yesu ambaye anakujali mpaka hii maisha. Ukiona watu wanavaa nguo uchi, acha kusema wewe msivae nguo fupi, mkikuja kanisani vaeni kabisa, hata ukitaka kuja uchi. Ukija uhubiriwe Yesu, umwamini Yesu ndani ya moyo wako, anaanza kukuvalisha. Ninajua mjamaa mmoja alikuja kanisani na rastas. Alikuwa ni wale wenye kurap. Alikuja akamwamini Yesu. Saa ile tulipoongea mimi na mke wangu tukamwona kanisani, watu hakuna mtu anataka kukaa karibu na yeye. Tukasonga, nikampatia nyimbo ya Kristo yangu ya kwanza, pap, na kumwambia karibu brother, na nikamkaribisha, nikamtap kwa bega, akasikia wow, kumbe ninaweza kukaribishwa. Baada ya mahubiri akampatana na Yesu, vile alinyoa sijui. Hata tunapoongea saa hizi ni rika yangu, lakini nywele yote hakuna hata moja kwa kichwa. Yaani Yesu alimtoa yote akamwambia, yani situngumeget kibesio. Yaani usije karudi juu. Hata ukiona wenye wamevaa vibaya saa hii na wenye mnafungisha watoto nywele hapa, si kupenda kwao, ni Yesu hawajakutana na Yesu. Siku ile wanakutana na Yesu, kila kitu kinaenda shwari.
Kwa sababu Yesu anakusaidia mpaka hata vile unavaa. Usifikirie ninavaa neka bure mama. Aliponitengeneza akasema unavaa suti. Nikavaa. Mpaka nikitembea mahali wanasema kiro ile kailakta kwa pastor. Nasema nini? Yesu huyu lazima akusaidie katika maisha yako yote. Sio hilo tu, hata magonjwa. Huyu Yesu anatuponya kiroho, ugonjwa wa dhambi, hiyo sikatai, lakini aanze na gani kwanza? Ndiposa tulisoma compassionate and passionate and compassionate. Yaani Mungu mwenye upendo wa dhati na pia ni mwenye kurehemu. Yesu alizunguka vijiji akiponya. Mama, nisomee kitabu cha Zaburi 103, 103 and verses number 3. Usikie vile Yesu alikuwa anafanya ama vile ameahidi kwamba atatuponya mwili, na leo hii ni siku ya kupona. Haleluya. Mjenipata hapo. Wacha niongee Kikale. Yaani mami haja inyon taitab Jesu rani en kanisa yuyu ak iwektegei gaa ak miandang'ung. Nimezungumza kitu kweli? Wacha niongee Kiswahili wala hajanipata. Hakuna haja utoke nyumbani na ugonjwa wako uje mbele ya Yesu kanisani kisha urudi na ugonjwa wako unless hujampatana na huyo Yesu. Ambia jirani, leo lazima nimwachie Yesu. Ai, hajasikia. Mwambie leo lazima niachie Yesu ugonjwa. Sirudi naye nyumbani. Aya, soma Zaburi 103 aya yake ya 3. Inasema nini?
103 verses 3 inasema, akusamehe dhambi zako zote,
Ehe. Ndio. Akusamehe dhambi zako zote,
akuponya magonjwa yako yote.
anakuponya pia magonjwa yako yote. Leo tutaombea wagonjwa hapa, na sitaki mtu aseme ya kwamba ninarudi na ugonjwa wangu. Chongi rimwa ile kikoiba mioninyu, wachana naye, si yako, ni ya shetani. Na mwambie Yesu, nimekuja na mizigo mizito. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawa. Mjasikia hapo. Njooni na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kama ni ugonjwa, kama ni shida ya pesa, kama ni shida ya nguo, kama ni shida ya chakula, ama shida ya karo. Na kama kuna mtoto hapa ambaye hashiki elimu, bado naongezea hapo tu, hata huyu Mungu wetu anapeana elimu. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 aya 35, Yesu alizunguka vijiji. Hata soma hiyo, tulikuwa tumesoma kwenye lesoni. Alizunguka vijiji akiwahurumia watu na kuwaponya magonjwa yao. Na wale ambao hawakuwa na chakula, Yesu alichukua chakula akafanya divide by. Kwa watoto ambao mko shuleni, fanya hesabu hii. 5 plus 2 is equals to 7 divided by 5,000 is equals to, sikia wananiambia haiwezekani. Kwa Yesu inasemekana is equals to 5,000 remainder 12. Yes, hapo imeanguka mtihani. Hapana. Ukichukua mikate ngapi? Yesu alichukua mikate ngapi? Na samaki ngapi? Inakuwa ngapi yote? 7. Na akagawia divide by watu wangapi? 5,000. Watu ngapi walishiba? 5,000. Vikapu ngapi vikabaki remainder? Hiyo hesabu ya Yesu unaipiga wewe? Atashindwa na hesabu ya shuleni na mathematics na CRE na hiyo yote. Atashindwa na English na Kiswahili, atashindwa shuleni? Hawezi. Mpatie Yesu. Leo hii anamalizana na hiyo shida na unakuwa mwere. Kwa nini? Kwa sababu Deuteronomy 28:13 amesema nitawafanya kuwa vichwa wala sio miki. Ni kwa bahati mbaya tu mimi nilikuwa nataka kuwa na testimony. Tangu darasa la kwanza nilikusanya report form zangu mpaka second term ya darasa la 8, kwa sababu third term inakuwa ni KCSE. Nikakusanya report form yangu siku moja, kwa sababu tuko tumejenga nyumba ya maana, nikawa nimehifadhi hizo report form zote kwa mjomba wangu, yani Oblemi. Ni bahati mbaya nilienda kutafuta nikiwa nimemaliza form 4, ikawa misplaced na haijulikani mahali ilipo, lakini natumai labda siku moja itapatikana. Nilitaka kuonyesha watoto wangu Mimi nilikuwa ninakasirika na kulia nyumbani nikipata namba ngapi? Kwa nini nisipate 1? Na Mungu amesema nitafanya ki? Angalia hata mpaka form 4 nilikuwa index 1. Tuko pamoja? Naongea juu ya Mungu anayekusaidia saa ngapi? Saa hii kwa hii maisha. Huyu Bwana ndiposa tunaposema tuko katika bonde la kukata maneno, tuamue leo hii tunaenda kwa nani? Tuko pamoja? Mungu ambaye anatusaidia, Bwana anayetusaidia kwa hii maisha, na anatusaidia pia kiroho. Kiroho. Tusije tukaambia washiriki tunaenda mbinguni, mkue kiroho hali nzuri, na uambie watu Yesu anasaidia hii maisha. Sikia, Yesu huyu anajali mpaka masomo. Ndiposa katika kitabu cha Mithali 4:13 anasema ishike sana elimu, usimwache aende. Kwa sababu gani? Mungu anajali elimu. Hata vijana wanne kule Babeli, Azaria, Mishaeli, Hanania na Danieli, ambao waliitwa Shadrach, Meshach na Abednego na Belshazzar, wote walikuwa werevu. Ndiposa wanapochaguliwa, Danieli 1 aya yake ya 4 inasema ya kwamba vijana ambao walikuwa werevu, wenye akili na masomo. Kiingereza inasema cunning in knowledge and understanding science. Science inakusumbua shuleni, mwambie Yesu. Mwalimu mtoto wako unaona ni kama elimu haikui, kuja shika mtoto mwambie akili zote uko nazo zimetoka kwa Yesu, zipokee. Mtoto aseme amina, akimbie shuleni. Kila la kwanya iwe igilge, aenda ajitahidi nini na hujamwekea. Wewe mwenye unamjua huyu Yesu, leta mtoto wako mwambie kuna Yesu anayepeana akili, chukua hizo akili za Yesu na ukimbie shuleni. Na kila roho chafu yenye inakuja kuconfuse mtoto apende mchezo badala ya masomo, nimeicancel kwa jina la Yesu. Mtoto anaenda siku ya Yesu anakuwa namba 1. Haleluya. Shida ni kwamba anasema vitu ambavyo mnafikiria haiwezekani. Utaifanya kwa imani na inawezekana. Mwishowe huyu Yesu pia anatoa ulinzi. Kuna wimbo Kikale inasema Yehova wengemo orikini ninye yetindenu. Riboto no taru enano. Kama hii swali mnaangalia wamama mtanielewa vizuri. Unatembea usiku. Unapokuwa peke yako, nilishangaa wamama wakianza kuwa wawili hivi watatu wanatiana moyo wanaenda, lakini akiwa peke yake anatafuta angalau hata kijana kidogo watembee pamoja. Okomole ng'etene kitene tene noni komutotin chepyoset kaisa. Lakini si kupenda kwenu, ni shida ya uoga tu yenye ililetwa na dhambi. Naongea nini? Trust huyu Mungu anakuja na kukulinda na kukuongoza. Mimi nimemwona. Kwa nini? Kitabu cha Zaburi twende pale 34:17. Hebu nisomewe pale alafu nitoe testimony. Mimi yangu naenda tu pole pole tuweze kuelewana. Ni heri nihubiri maneno machache ama kadhaa uelewe kwamba huyu Yesu ninayeongea ni Yesu anayekusaidia kwa hii maisha. Haleluya. Soma 34:17 Psalms inasema nini?
Inasema, wenye haki hulia, naye Bwana huwasikia, huwaokoa katika taabu zao zote.
Ehe, iseme. Ehe. Ehe. Huwaokoa katika taabu zao zote. Malaika wa Mungu anatumwa kukulinda, kukuzingira kila mahali unapoenda. Kuna siku nimepita mahali nilikuwa naenda distance ndefu tu, ni kama kutoka hapa mpaka Kisumu Road. Unaona hiyo distance? Ama hapa ni karibu, ni kama Kapsoit na Kisumu Road. Ni kilomita ngapi hizo? Kama ngapi? Wale mwenye mmetembea tembea. 4, hiyo ni kidogo, ilikuwa ni kilomita 8. Na hapa katikati ni forest. Na hakukuwa na magari wala boda. Magari yenye ilikuwa inaenda hivi ni yenye inaenda kufunga kazi. Huku kote ni forest pande upande, na kule yenye ninaenda ni junction lakini ni forest, lakini afadhali ni highway, nitapata magari ya kwenda kwetu. Sasa nikawa ninatembea, nilianza saa 12, nikakimbia, nikasikia nimechoka. Nikaanza kutembea haraka haraka, nikasikia nimechoka, nikapunguza mwendo, nikaenda pole pole nikijitia nguvu. Katikati ya giza, maana giza ilinipata nikianza kuingia forest. Huko hakuna nyumba hata moja, hata nikipiga nduru huko hakuna mtu atasikia. Nimetembea hivi, ukijua Mungu huyu anakusaidia. Sikia, Nikaangalia kulikuwa na kitu kama inaitwa mbalamwezi, Lopi nombora we niko tubole. Nikawa naangalia hivi, ninaona watu sita wanakuja. Waliponikaribia kama hapa na hapo kwenye choo, wameona mwanaume wakasema hapa kuna pesa. Kuna nini? Wakajigawa mara ngapi? Mara mbili, watatu pande na watatu pande hii, na wakajiweka in a position. Wawili watangulie, wengine katikati na wengine nyuma, pande hii na pande hii. Mnaniona? So ninapita katikati. Unajua ukiwa katika msitu mnapita katikati ya barabara, in case kitu ikitokea unahama kuhama. Saa ile nimewaangalia hivi nikasema leo ni nimewakaribia. Wakati nimewakaribia hivi, kama tu hapa mahali nipo na mahali ambapo Elda wakatikati hapo huko, nikaona akasema hai, na wakaingia kila mmoja, wakapita karibu na msitu ndani hivi, wakapita haraka, wakaenda wakanipita. Nikashangaa ni nini mbaya, walikuwa wanataka kuniattack, ni nini mbaya? Nikaona wakapita haraka, wapande wakapita haraka tena, sio ati kwenda hivi, wanakimbia. Walipofika pale hivi wakaungana, wakaniangalia hivi, na mimi nikageuka nikawaangalia. Tulipoangaliana hivi nikasikia wai, na wakakimbia mpaka karibu sehemu ya ile nyumba katikati ya giza. Nikawaangalia hivi, nikaona pia baada ya kuangaliana wakakimbia wakapotelea kwenye giza. Mungu akaniongelesha, kumbuka nitaagiza malaika zangu wakufanyie nini? Ndio nikagundua, oh, kumbe sikuwa peke yangu. Walijaribu kujipanga kunivamia, wakaona majeshi. Mimi hata sijajua, hata sijaomba, lakini Mungu kwa majeshi yake akasema attack. Sasa ile wametoa visu vya moto hivi, wanaume wakaingia kichakani wakakimbia. Nilipogeuka hivi, kumbe nao malaika wanafanya nini? Tunageuka wote na wanawaka moto, mimi siwaki na mimi siwaoni, wale ndio wanawaona. Mbio ndio hii. Nasema huyu Yesu lazima akusaidie mpaka akupe ulinzi. Sasa kama ni hivyo, ni nini tunapaswa kuamua? Umati wa watu, umati wa watu wengi katika bonde la kukata maneno, Yoeli 3:14. Kwa sababu siku ya Bwana ii karibu katika bonde la kukata maneno. Lazima tuamue ni Yesu ama mwingine. Unapokosa watoto unamkimbilia nani? Kuna wamama wazuri kanisani, wazuri sana, wakiimba twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni. Hata mume yenye si mume wake unasikia anasema amen, tulibarikiwa. Ngoja kidogo. Ikifika pande ile anamwambia, yaani mama, hujapata watoto hii muda yote, wacha nikushauri, kuja. Na anamnong'onezea, anamwambia unatoka nje kidogo mume asijue na unarudi haraka. Wamama, kama unanielewa fanya hivi. Mmenielewa kenye nimesema eh? Na kuna wengine wanaenda na kuambia mimi soe, mimi soe. Kuna mwenye anao hiyo hauendagi sabato na uendagi na Biblia. Alafu anakuambia unajua mimi ni sabato siendagi huko. Anamwambia si lazima uende, leta hata sweta, leta hata sweta ama lete leso. Eti iombewe. Anachukua anaenda huko, imeenda anaombewa. Inaombewa vitu gani? Mapepo. Na unakuja kwenu unashika mimba na unazaa mtoto. My friend, hapo ndio taabu yako yote inaanzia. Je, ni wale unawakimbilia ama ni Yesu unamkimbilia? Solution yako, suluhisho lako imwe chini yano yonga vitabu ne unaon. Sababu kama hiyo inapokuja unamkimbilia nani? Kuna wakati magonjwa inakushika kwa familia mpaka unashangaa. Yaani inaanza na Cherono, inafika kwa Kiprop. Inatoka kwa huyo akipona tu hivi, unapata labda alikuwa na majipu, vinonda, mnatibu, mnatibu. Ukimaliza hivi, mama anaanza na tumbo. Tumbo, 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 tumbo inamsumbua, mnaenda hospitali. Mkimaliza hivi, mzee anaanza kichwa kinataka tu kila kinamuuma tu saa yote. Yaani akimaliza, mtoto mwenye ananyonya anaanza kulia usiku mzima, mnazunguka. Yaani magonjwa, unastukia watu kadhaa wanakuja wanakuambia, haki tumekuja kuomba, wanakuja wanaomba hivi, Baba, tunaomba ya kwamba umfanye asikie nafuu, umsaidie Mungu utende mapenzi yako, na wanaenda. Hawajaomba chochote.
Wamekupea suggestion. Hizo si maombi. Saa 8 tutakuja tuongee juu ya maombi, si ndio? Sasa unapata watu wanataabika, mwishowe anasema hii kitu lazima uende uliza wazee. Kiiteb inye iteben chebo oret, yoche iwendia. Unaenda huku unasema lazima uwaulize wazee, wazee ndio wanajua. Unapata wazee wanakuambia sasa, kabla tu hii kitu, nyanya yako, babu yako, yule aliyekufa anaitisha na lazima ufanye nini? Na ukipeana kweli unapata magonjwa yameisha. Nani alileta? Shetani. Matatizo kama hayo yanapokuja, unakimbilia kwa wazee ama unamkimbilia huyu Yesu? Hiyo ndio swali kubwa, na ndiposa tunaambiwa ni bonde la kukata maneno. Uamue leo agirarani ile ng'ono mwechini, ni nani nitakayemkimbilia? Mtoto wako alikuwa mwerevu sana shuleni, alikuwa anashika namba 1, marks ziko juu. Ghafla ukastukia mtoto wako ameanza kusema, mama, mama sukulino, sitaki hiyo shule, nataka kuhamishiwa. Mwanangu anaanza kudrop na anakuambia mtoto mwalimu mzazi ananichukia, walimu ananichukia, kila mtu ngotomo wale sukula na wetege. Yaani mpaka mtoto anakutishia anataka kukua. Lazima igetke ne sinye sute. Sasa kimbilio lako liko wapi? Utamkimbilia nani? Je, utaenda kwa waganga? Utaenda kwa wachawi? Utaenda kwa washirikina? Ama utaenda kwa nani? Nimewapata Wakristo wengine kanisa letu hili, silitaji, walikuwa wazuri sana, wanaimba hapa, watu twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni. Lakini nikawapata kesho ya Jumapili naenda kununua vitu, napata wanaambiwa mahali receive, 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 receive. Na mmoja ako ndani na kanyumba kadogo hata kama tope kamechoka hivi, na anapigwa receive hapo. Sasa ile napitia hapo nje, maana ilikuwa karibu na njia. Nikapita hivi nikaona washiriki wangu wamepanga laini waingie ndani. Yaani nilipokaribia, kabla hawajafikiria ni nani ama ni nani, nikawaambia habari zenu. Yaani walitaka dunia ifunguke, wafanye nini? Utakwenda kurisivishwa ama unamtegemea Mungu? Sikia ndugu zangu, kama kuna mahali ambapo tunastahili kukimbilia ni huyu Yesu, anayetusaidia kiroho na anatusaidia kimwili katika maisha haya. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:19, barua ya kwanza ya Yohana ama inaitwa waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Kwa nini tukate uamuzi? Kuna nguvu mbili zinazoshindana. Hata unapoona changamoto zinazidi, unafungua biashara, unastukia wezi wanakuja usiku, wameiba kila kitu. Na hiyo pesa ulikuwa umekopa Kenya Women, ulikopa kwa bank na hakuna kitu ya kulipa. Unaanza kujiuliza sasa niende wapi? Unaambiwa hiyo, kuna mtu alikuendea vibaya. Yaani mimi chito nikugerin. Shida ya wamama wanajua kuna watu wanaitwa wako na mire iwe. Mzee unajua kitu? Inge mire iwe. Yaani kwa kile mi chepyosok chetinye konyek cheyach. Chingoker lakwet kolenji kolyonye lakwet kosokite akobirirekitu sumek amekoetu lakwet. Kelen lazima kwa tiebut. Wenye hamuelewi nimesema nini? Kuna watu unaambiwa wako na macho mabaya ya ng'ombe, ya watoto na ya biashara. Unaambiwa hii ni ya biashara. Aliangalia biashara yako akatamkia kitu. Unaenda hauendi kufaulu. Na kweli business ikaanguka. Ukaambiwa hii ni rahisi sana. Kuna mtu huko Kisumu ninamjua, ako hapo Kondele. Tukienda tu hivi business yako inaamuka mara moja. Hii kitu tu ni mtu amekuangalia vibaya na wanasema tuendeni. 19 inasema nini? Waraka wa kwanza Yohana 5:19 inasema?
19.
Sema.
Sisi twajua kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu.
Tunajua ya kwamba sisi ni watoto wa nani? Lakini dunia hii komigelutab inendet nea, iko chini ya yule nani?
Hivyo tuko na nguvu ngapi hapa duniani na zinashindana? Taarifa mpya ni hii. Wale ambao wanashindana na wewe ni theluthi moja, yani 1/3, na walio upande wetu ni 2/3, yani ngotko kikiturur setani ama malaikaishek kebeberta agenge en somok ko king'etwech chebo Jehova kebeberwek atau? Yani kama malaika wa shetani ni milioni 1, wa Mungu itabidi wakuwe milioni ngapi? 2. Double si double. Alafu unaogopa, oh, kuna kitu nakaanga kwa mabati inafanya sijui kuna watu wanafanya ya nini? Usiogope tena, kwa sababu walio upande wetu ndani ya Yesu Kristo sisi ni washindi, na kama sisi ni washindi, hata wewe ni mshindi. Siku moja inaitwa panya Muriat alikuwa anataka kuvuka daraja, akaangalia hivi, akaona maji yanapita, akakaa hapo akashindwa kuvuka. Ghafla ndovu akaja, ndovu akaja akavuka daraja akitembea. Unajua panya alifanya nini? Alikuja karibu na miguu ya ndovu, anafuata haraka haraka, kwa sababu anajua ndovu haiwezi bebwa na nini? Na maji. Na unajua wako daraja, lakini panya anaogopa maji inaweza ruka kwa daraja. Na wanapofika pale, sababu ndovu anaenda akitingiza daraja, ikafanya nini? Inatingizika. Panya alipofika pale mwisho, ndovu si imeenda, akaangalia nyuma, akasema wow, tumetingiza daraja, yani kokisioli darajet kiboto. Kuna wakati unapita katika shida, unapita unamfuata Yesu, unafuata nyayo za Yesu, sio wewe unatingiza, unatingiza mapepo, unatingiza magonjwa, unatingiza kila kitu, lakini unapovuka mwisho, kwa sababu Yesu na wewe ni kitu kimoja. Yesu anapotingiza, rudi nyuma useme hakika tumetingiza mapepo. Haleluya! Kwa sababu Yesu akiwa ndani yako, pia wewe ni mshindi. Ndugu zangu, Petro wa kwanza sura yake ya 5 aya yake ya 6, 7 na 8 tunaambiwa nini? Suluhisho la pekee ni kwenda kwa Yesu anayekupa kila kitu unachohitaji. Petro wa kwanza 5 aya yake ya 6 inasema nini?
Inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
Ndio. Oming'inchigei eunekim nebo Jehova
ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Ili awakweze, awainue kwa ile wakati amepanga. Endelea mpaka 7.
7. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote,
Mkimtwika, mtwikeni yeye fedheha zenu zote. Kwa nini?
kwa maana yeye hushughulisha sana na mambo yenu.
Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Yaani otuchi ninende mile. Kikale haijasema vizuri ila amuni huoto. Mimi sitaki wa kunikumbuka. Nataka ile ya Kiswahili inasema hujishughulisha na mambo. Yaani unapopika ugali wewe mama, alafu kwa bahati mbaya ile uji uji inaporuka hivi, badala ya kukurukia ama moto ikitaka kukurukia, ento kwonyen kwenik sikotyol ng'etetyot akolobot kole ti. Kwani unashtukia kwa nini? Ai, kabel kwa mabela, kwa nini ilienda kando? Kwa sababu Mungu anayeshughulika na mambo yako alikaa karibu na wewe kwa njia ya malaika. Moto uliporuka, malaika akafanya hivi. Yaani kotiar kong'abal kokel komabela. Unatoa vitu moto kwa moto kwenye sufuria, alafu shetani kwa sababu anajua umelindwa hakai karibu, anakuja pia anapita karibu, anagonga hivi, inamwagika, unasema wewe kagel komabela, ni siwe ulijiokoa. Yesu naye anakutetea. Haleluya! Nimekuja kumtangaza Yesu anayeokoa, anayejali maisha yako yote. Yesu huyu ambaye anashughulika na mambo yako ya kiroho na mambo yako ya nyumbani. Unapita pale, unastukia kabodaboda kamekuja, kanapita karibu na wewe na wewe, alafu baadaye inakuwepo unasema ingelenda kama ng'abalole. Yaani kama sikuhepa hivi ningefanywa nini? Hata rais wa Marekani anaitwa nani?
Hujui? Rais wa Marekani sasa anaitwa nani?
Trump.
Donald Trump akasema nilipona kwa kuponyeshwa na Mungu. Kama mlisikia hotuba yake ya juzi, anasema Mungu aliniponya kwa hiyo risasi. Mwingine akaniambia, unajua Trump akiongea anapenda kufanya fanya hivi uso. Ati alifanya uso hivi, risasi ikapita. Kwa nini siku hiyo hakufanya iende upande ya risasi? Ni Mungu alimwepesha. Yaani mtu anasema ndakamonde, yaani kama sikufanya hivi, hiyo gari ingenigonga. Wewe si wewe. Unastukia tu unaenda kwa barabara, alafu kwa bahati mbaya unaongea na simu ikaanguka, sasa na kuanguka ukaiokoa, gari ikapita, ukasema wenda kama achunda simu. Yaani malaika anakuja tu anagonga simu pap ianguke na anaisongeza pale ndio ifuate ajali na kuhepa. Nasema nini? Mungu anashughulika na mambo yako. Je, unataabika kitu gani? Unajua kitu kimekutaabisha? Yes. Bonde la kukata maneno, kwa kuwa siku ya Bwana imekaribia. Yesu amekaribia na anakuuliza ukate uamuzi lini? Leo. Ni wangapi? Nikiwa mmoja wao, tunasema Yesu, sitapeleka msaada kokote, nimejua unanipenda na unashughulikia. Weka mkono juu nikuone. Weka chini. Hiyo tu ilikuwa ni kwa sababu nilisema. Ni wangapi wako na mzigo mzito wanataka kumpelekea? Kusema Yesu sitapeleka kwingine na kuletea ilikuwa ni maneno mengine. Sasa tufanye practical. Ni wangapi sasa unasema Yesu, mimi niko na mzigo mzito. Unajua mimi si Yesu, hata mimi ni mhubiri tu wa kawaida. Na Yesu sitembeagi naye kwa mfuko. So kesho usije ukanifuata na simu, oh, hey, Jonah niombe. Nataka tumwendee Yesu huyo. Kama uko hapa na unataka kupeleka mizigo yako kwa Yesu, sitaki umpelekee na style. Usimame tu kwa miguu yako, mwambie Yesu. Mwambie tu kwa roho yako, nimekuletea. Tunapoenda kuomba. Mwambie tu. Nakupa dakika moja, mwambie Yesu, nimekuletea mzigo wangu, ubebe. Tunapoingia kuomba. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumekuja na mizigo mizito. Tazama tunayataja sasa. Huyu analitaja ni ugonjwa, huyu mwingine anataja ni karo. Kuna huyu anataja juu ya mavazi Baba. Kuna huyu naye anataja juu ya watoto wake. Kuna mtu anataja mume wake hapa sasa Baba. Kuna mtu anataja juu ya mke wake, ijapokuwa hapa hapa kanisani, lakini amekuwa akimletea stress, anamtaja sasa hivi. Mizigo hizo zote tunakuletea Yesu. Wengine ni relatives wetu, wengine ni biashara zetu, tunazitaja kwamba ni mizigo katika maisha yetu. Wengine tunataja hata kazi zetu zimekuwa mizigo Baba, tunazileta kwako mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba utupumzishe leo. Kwa jina la Yesu Kristo tupokee uponyaji sasa. Kwa jina la Yesu Kristo familia zetu zistawi. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tuweze kuwa na maisha mazuri sasa. Na Yesu unaporudi mawinguni, tukulaki unapotuchukua mbinguni. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.